Huku watahiniwa wa mitihani ya kitaifa ya shule za msingi KCPE na ile gredi ya 6 KPSEA ikianza kote nchini, watahiniwa wa mitihani hiyo kutoka shule za maeneo yaliyoathirika na changamoto za kiusalama kaunti ya Lamu wamehamasishwa hadi shule ama wamehamishwa hadi shule zilizoko maeneo salama. Kulingana na naibu kamishna wa Lamu Magharibi Gabriel Kioni, watahiniwa kutoka shule za maeneo ya Juhudi, Salama, Poromoko na Pandanguo watashiriki mitihani hiyo katika shule jirani zenye usalama. Watahiniwa 2440 kutoka vituo vyote 70 eneo bunge la Lamu Magharibi wanatarajiwa kufanya mitihani ya KPSEA, huku watahiniwa 2346 kutoka vituo 68 wakifanya mtihani wa KCPE.
Kuhusiana na nidhamu ya kufanyisha mitihani, tumeshazungumza na hawa center managers na supervisors, na tumesema ya kwamba kila mtu atachukua ile responsibility. Kama ni askari, kuna vile ambavyo wamekuwa briefed, vile ambavyo wanapaswa kutazama mitihani inapofanywa. Supervisors vivyo hivyo, na hawa center managers ambao ni walimu wakuu wa mashule wako na majukumu yao. Kwa hivyo hatujakuwa na historia hapa ya kuwa ati na wizi wa mitihani, na sidhani kama tunatarajia ya kwamba itakuwepo wakati huu. Sisi tuko na tutaenda, tutazunguka, tutakuwa tunazunguka katika shule zote kufanya ile monitoring na kuhakikisha ya kwamba hii mitihani inaendelea vizuri.
Tukisalia kwenye hilo, mitihani ya KCPE na KPSEA ya ng'oa, hali ya usalama ikiimarishwa kwenye kaunti ya Kilifi. Huku mitihani ya kitaifa ikiendelea nchini, kaunti ya Kilifi ilianza mitihani vizuri huku usalama ukiwa imara. Utulivu ulishuhudiwa na hakuna visa vyovyote vya udanganyifu ambavyo vimeripotiwa kufikia sasa. Katika kaunti ndogo ya Kilifi North, shughuli za mitihani zilianza mapema huku hali ya usalama ikiwa shwari. Akizungumza na mwanahabari ama wanahabari katika kupeana mitihani, naibu kamishna wa kaunti ya Kilifi Samuel Mutisia amesema Kilifi imejitayarisha vya kutosha kuhakikisha zoezi la mitihani linafanyika bila tatizo lolote.
Tumeanza vizuri. Center managers wote wamekuwa hapa vile mmeshuhudia, na security ya kutosha, na tayari tumeshapeana huo mtihani na hakuja kuwa na matatizo yoyote. Ile nataka kusema kwamba natarajia hiyo kazi ya muhimu sana tutaifanya kwa umakinifu mpaka tumalize. Natarajia wanafunzi wamejitayarisha vya kutosha. Na ile naomba ni center managers wote katika centers zetu za KPSEA na KCPE ambazo ni 68 waweze kuwa makinifu, waweze kufuatilia zile taratibu zimewekwa na KNEC ili hiyo kazi ikamilike vizuri.